Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada MUNALOVE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuruhusu watu waweze kumuuliza maswali, naye pia amewajibu. Unauliza swali afu unajibiwa kwamba MUNALOVE na mpango gani kwa unafanya surgery, amejibu. MUNALOVE na mpango gani kupata mtoto, amejibu. MUNALOVE kwa nini uko unafanya hiki na hiki, amejibu. Kikweli anaweza kusema kwamba amewatendea haki mashabiki zake wote ambao walikuwa wanauliza baadhi ya vitu naye amewajibu. Ni mdada fulani hata pia kwenye comment zake huwa anapenda sana kujibu mashabiki zake, lakini sasa pia ameweza kuwapa nafasi ya kuuliza maswali na yeye ameweza kuwajibu kama kawaida bila kinyongo. Mtu wa kwanza kabisa kumuuliza swali hapa alimuuliza kwamba, kwa sababu yeye akasema kwamba niulize swali lolote nitakujibu. Wa kwanza akasema kwamba kwa hapa da makazi yako ni wapi? Akasema mimi da naishi Mbezi Beach. Akasema kwamba umemaliza surgery zako zote? Kwa sababu ulisema una surgery, unataka kufanya surgery 11, je, umemaliza zote? MUNALOVE akasema kwamba bado Love, bado sijamaliza, bado sana. Halafu akacheka. Akasema dada Mna, wewe kitu gani huwa upendi kinakukera zaidi? Kwamba MUNALOVE, wewe ni kitu gani ambacho ukipendi huwa kinakukera zaidi? Ni kitu gani ambacho ukipendi na huwa kinakukera zaidi? Yeye akasema kwamba sipendi habari za kafara za mtoto wangu, ila tu ndo binadamu huwa anazoea. Yaani kitu ambacho huwa hakipendi kukisikia ni kwamba eti kafara alimuua mtoto wake aweze kupata pesa. Hicho kitu kwake huwa kinamkera sana na kinamboa mno mno mno. Unasema kwamba ulikaa muda gani kujua vifungu vya kwenye Biblia? Wanasema kwamba mpaka leo sijajua vyote, ila siku zote ninamwomba Mungu azidi kunijaza Roho Mtakatifu anifundishe zaidi, kwa sababu usipomwomba Roho Mtakatifu akuongoze unaweza kuchanganyikiwa kwenye Bible. Kwa anasema kwamba ulichukua muda gani kuweza kujua maandiko matakatifu yote kwenye Bible, vifungu vyote kwenye Bible? Akasema sijavijua vyote, lakini bado naomba Mwenyezi Mungu aweze kunibariki niweze kuvifahamu vyote. Unasema kwamba sina swali but nakupenda sana we dada, unajiamini sana. Unasema kwamba asante, nashukuru sana, nakupenda pia. Unasema kwamba unapenda chakula gani? Akasema we mambo yangu ya kuku na nilipatikana kwa kulishwa sumu kwa ajili ya kuku paja. Okay. Kwamba yeye anapenda kuku na ilifikia mpaka hatua alilishwa sumu kwenye kuku, alikuwa anapenda kuku sana. Kwa hiyo kwa sababu chakula unachokipenda ndio wanakuwekea sumu ili hata wakikuletea haujaji mara mbili mbili, kwa sababu chakula kindoga chakula changu pendwa. Kwa hiyo akamewekewa sumu, japokuwa haikumzuru, alikaa poa. Basi kama una kilo ngapi? Asema sijapima toka nifanye surgery. Wanasema kwamba can you do give away from your shop? Akasema kwamba yes, before Christmas lazima nitatoa. Anasema kwamba nakupenda dada, anasema nakupenda pia. Anasema kwamba nakubali sana MUNALOVE, wewe mdada uko vizuri sana. MUNALOVE akamwambia asante sana kipenzi. Anasema sina hata swali, nakupendaga tu dada. Anasema kwamba love you more kipenzi. Anasema kwamba hupendi kutunzwa, hupendi kutukuzwa juu ya mataifa yote duniani kwa kupata uzao wa kimataifa wa machotara. Come on, sina maana gani? Wanasema kwamba una umri gani dadangu? Anasema kwamba mwaka mpya anaingia 31 years. Wanasema kwamba umependeza sana mpenzi, gharama ya surgery love na mimi anitunze kwenye kibubu. Wanasema pambana love, ukiwa na dola 10,000 nitafute nitakupeleka. Ukiwa na dola 10,000 nitafute nitakupeleka. Kwa hiyo ni kama vile milioni 23 hivi. Ukishapata milioni 23 unapewa kwenda kufanya surgery. Huyo ni MUNALOVE. Wanasema kwamba unafanya kazi gani? Wanasema kwamba na duka la watoto, nafanya biashara ya kilimo cha matunda, nauzia mahoteli, navalisha wake wa marais na viongozi na kadhalika, navalisha watoto wa mastaa na mastaa husika, nauza vitu jumla na order private na maalum. Hizo ndo kazi anazozifanya, kazi kama tano. Ana duka la watoto, anafanya biashara ya kilimo cha matunda, anauzia mahoteli, anavalisha wake na maraisi na viongozi na kadhalika, anavalisha watoto wa mastaa na mastaa husika, anauza vitu vya jumla na order private. Wanasema kwamba nakupenda sana Damna, Mungu azidi kukubariki, amen my love. Wanasema kwamba I love you so much, I love you more. Wanasema kwamba mom, samahani, naomba sana niwe status viewers wako, nakupenda. Sema kwamba nakupenda pia love. Wanasema kwamba unarudi lini Tanzania? Akasema before Christmas but sitakaa sana, narudi kwa ajili ya watoto wangu wa foundation. Wanasema kwamba mimi naomba tu uwe dada yangu. Wanasema kwamba imekuwa love. Wanasema kwamba labda nikwambie ukija niletee hata Big G ya Uturuki, huenda nikapunguza unene. Akacheka sana. Akasema nakupenda sana dada. Akasema kwamba nakupenda pia. Akasema sina swali ila nakupenda tu. Akasema kwamba nanyenyekea upendo wako.
Sema nikuulize nini jamani, sitokuwa mbea kutaka kujua maisha ya mwingine. Mie nakupenda tu dada, nakupenda sana. Wasema una mpango wa kufanya surgery ngapi? Did you know the side effects? Asema nyingi sana, ya mengine tutajuaga mbele ya safari, lakini najiridhisha moyo wangu kwanza, nataka nifanye kufurahisha moyo wangu kwanza. Kwa anamwambia kwamba unataka kufanya surgery ngapi na je, umeshafikiria labda kuhusiana na effects za surgery? Anasema ni surgery atafanya nyingi, hayo mengine mambo ya effects huko yatakuja huko mbeleni, hataki kujua kwa sasa. Unasema kwamba hivi una mpango wa kuzaa tena? Akasema yes, Mungu akipenda. Anasema dada, mna mie sina swali bali nakupenda tu na ninataka nifanye biashara na wewe. Anasema nakupenda pia love. Anasema kwamba una mpango wa kupata mtoto mwingine? Anasema Mungu akipenda. Anasema nakupenda sana na weza pata ajira hata kubeba pochi yako. Anasema nakupenda pia love, mimi ni mtu wa kawaida sana, kwa nini nikupe ajira ya kunibebea pochi? Siwezi, labda kazi nyingine love, lakini hiyo ya kunibebea pochi siwezi kukupa. Unasema kwamba haujali watu, sema yani kwa mapito niliyopitia mimi ninayemjali ni Mungu tu na ananipa nguvu siku zote, sijali maneno ya watu hata kidogo. Anamwambia kwamba una miaka mingapi? Akasema new year ijayo natimiza miaka 31, kwa sasa na miaka 30, kwa mwakani anatimiza miaka 31. Wanasema Matakei, una issue gani? Anasema anafanya biashara nyingi tu, zingine sposti kwa kuwa ni biashara za wateja na order private. Anasema kwamba sister Muna, unamjua Tatu wa Arusha? Wanasema na Juma Maili Tatu ni ndugu yangu kipenzi. Okay. Wanasema kwamba unaweza kumwambia nini mama aliyefiwa na mwanae? Akasema kwamba Mungu huwa hakosei, ni kumshukuru tu na kumuomba akuponye moyo wako. Yaani kikubwa, hata kama una maumivu ya aje, mshukuru Mungu, amsifu na mwambie bado ninakuamini Mungu wangu na moyo wangu unakupenda. Utaona majibu ya Mungu haraka sana. Huyo ni Muna Love akiendelea kuwajibu mashabiki zake kwenye Ask Me a Question, na yeye pia ameulizwa maswali na anajibu. Anasema kama sina swali na kupenda, you are my role model. Anasema kwamba siku moja inshallah nitakuwa mfanyabiashara mkubwa kama wewe. Anasema love you more kipenzi. Anasema kama jina lako halisi ni nani? Naitwa Rosie. Kwa jina lake naitwa Rosie Rosemary. Wanasema kwamba mimi sina swali but nakupenda mo. Wanasema kwamba nakupenda pia. Anasema pole kwa kuondokewa na Patrick wako. Je, una mpango wa kupata mwingine soon ama bado kwanza? Anasema Mungu akipenda nitapata vile na anaona nastahili. Anasema kwamba nakupenda tu Muna, nakupenda pia. Anasema kwamba anyway wewe unajifanya umeokoka kumbe nothing, matendo ya watakatifu hayapo hivyo kama hayo ya kwako. Anasema kama sawa tu, ila akinijua Mungu pekee inatosha my love. Ninaishi mimi sio mwingine. So vile unafikiria ila huyu Yesu ananipa nguvu na mafanikio pia. Endeleeni kubwabwaja tu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Wewe komenti yako hapo.